Kwenye sekta ya ujenzi, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji ikiwemo kuongezeka kwa mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita 24,493 mwaka 2020 hadi kilomita 44,372 mwaka 2025 na mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 38,086.95 mwaka 2020 hadi kilomita 40,902 mwaka 2025. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana ni kukamilika kwa ujenzi wa madaraja 9 ambayo ni daraja la Gerezani na Tanzanite Dar es Salaam, Wami Pwani, Kitengule Kagera, Kiegea Morogoro, Ruaha Morogoro, Ruhuhu Ruvuma, Mpwapwa Dodoma na daraja la Msingi Singida. Vile vile tumekamilisha ujenzi wa mradi wa kimkakati wa daraja la John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, serikali imetekeleza miradi ya kupunguza msongamano wa magari na foleni katika majiji. Tumekamilisha mradi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili kilomita 20.3 Mbagala, mzunguko wa bandari Bendera Tatu, alafu Bendera Tatu Kariakoo, Sokoine Zanaki, barabara ya Kawawa na barabara ya Morogoro Magomeni, na tunaendelea na utekelezaji awamu ya tatu ya kilomita 23.3 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto ambayo imefikia asilimia 80 na awamu ya nne ya kilomita 30.1 kutoka katikati ya jiji hadi Tegeta ambayo imefikia asilimia 22. Miradi hii itakapokamilika itaongeza ufanisi na tija. Tunaendelea kushughulikia changamoto na kasoro zilizopo katika mradi huu ili wananchi waweze kunufaika ipasavyo na usafiri huo. Mheshimiwa Spika, serikali pia inaendelea na ujenzi wa barabara za mzunguko wa nje Outer Ring Road katika jiji la Dodoma yenye jumla urefu wa kilomita 112 ambapo utekelezaji kwa awamu zote mbili umevuka asilimia 80. Vile vile serikali inaendelea na upanuzi wa barabara kuu za Tanzam sehemu ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya yenye urefu wa kilomita 36 kutoka njia mbili kuwa njia nne ambapo ujenzi umefikia asilimia 23.5. Miradi hii yote inaenda kuchochea shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa viwanja vya ndege, serikali imekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Nduli mkoani Iringa. Vile vile inaendelea na ujenzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Musoma ambapo ukarabati umefikia asilimia 58. Kiwanja cha ndege cha Sumbawanga ukarabati umefikia asilimia 60. Kiwanja cha ndege cha Shinyanga ukarabati umefikia asilimia 80. Kiwanja cha ndege cha Tabora ujenzi umefikia asilimia 93. Kiwanja cha ndege cha Kigoma ujenzi umefikia asilimia 20 na kiwanja cha ndege cha Geita ujenzi umefikia asilimia 80. Aidha, ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato hapa Dodoma, sehemu ya kwanza inayohusisha ujenzi wa barabara ya kuruka na kutua ndege, yani runway, barabara za maungio taxiways na maegesho ya ndege umefikia asilimia 87. Sehemu ya pili inayohusisha ujenzi wa jengo la abiria, jengo la kuongozea ndege, kituo cha zimamoto, kituo cha hali ya hewa, ujenzi umefikia asilimia 53.2. Miradi hii itafungua zaidi anga la Tanzania, kuchochea shughuli za kiuchumi na kuongeza fursa za biashara ikiwemo mazao ya mboga mboga, matunda na maua.